Premier, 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 Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports, ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Ni baada ya mtanange wa hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kumalizika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Yanga, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Taifa. Sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nilikuwa pale nikikuletea kila kitu ambacho kinajiri. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Haji Sunday Manara, ameposti posti zake na tunakuletea hapa kupitia Global TV Online. Baada ya matokeo hayo akaposti picha ambayo inaonyesha matokeo full time Simba dhidi ya Yanga mabao 4-1, na akaandika hivi: Alhamdulillah, nimeandika we nimefuta, nimeandika we nimefuta, lakini wiki hii mtajuta kunijua. Baada ya posti hiyo hapo akaposti posti nyingine ambayo ameposti video ilikuwa inamuonyesha akisema kuwa Simba watafunga, yani Yanga hawatotoka, watalipa kisasi dhidi ya Kagera Sugar. Walivyowafanyia Yanga Kagera Sugar, basi Simba itaenda kulipiza kisasi, yani itaenda kuwasaidia Kagera Sugar ambacho wamefanyiwa katika mtanange wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao Yanga iliwatoa Kagera. Akaposti posti hiyo hapo na akaandika hivi: mazuzu wa utopolo hawakunielewa maskini, basi kama zote dadadadeki. Akaposti posti hiyo hapo msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara. Ushindi wa mabao 4-1 ambao wameupata Simba leo Julai 12 mbele ya Yanga kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali wa kombe la shirikisho unawapa nafasi ya kukutana na Namungo FC kwenye mchezo wa fainali unaotarajiwa kuchezwa Agosti 2 Sumbawanga. Simba iliyo chini ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck ilipata ushindi huo kupitia kwa Gerson Fraga Vieira dakika ya 21, huku Clatous Chota Chama dakika ya 50, Luis Miquissone dakika ya 52 na Mzamiru Yassin dakika ya 88. Yanga ilipata bao la kufuta machozi dakika ya 70 kupitia kwa Faisal Salum Fei Toto aliyepiga shuti lilomshinda Aishi Manula mlinda mlango namba 1 wa Simba. Namungo FC inaonelewa na kocha mkuu Hetimana Thierry ilikuwa ya kwanza kutinga hatua ya nusu fainali kwa ushindi wa bao 1-0 mbele ya Sahare All Stars. Mchezo uliochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga ulikuwa na ushindani mkubwa na bao lilipatikana kipindi cha pili kupitia kwa Edward Manyanya. Luis Miquissone kiungo wa Simba amesema kuwa ushindi waliopata ni zawadi kwa mashabiki pamoja na uongozi kwa ujumla. Mengi na mengine mengi, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six.